Leo mtaalamu wenu Dr. Kenny naenda kuwaletea elimu inayohusiana na afya kwa ujumla. Twende tukaone ni sababu gani ambazo hupelekea miguu ama vidole vya miguu kutoa harufu kali, harufu isiyopendeza, harufu ambayo ina uwezo au yenye kusababisha muhusika asiwe na amani, ashindwe kuvua socks, ashindwe kuvua viatu anapokuwa mbele za watu. Sababu zipo nyingi sana. Twende nikawape hizi chache mpate kuelewa, na pia mjitahidi, kuna nyingine zinakwepeka, nyingine hazikwepeki. Sababu ya kwanza, kuna kitu tunakiita uzalishaji wa maji taka kwenye mfumo wa mwili, hususa kwenye vinyweleo. Kwa hapa tunamaanisha kwenye vile vinyweleo vya vidole vya miguuni kuna uzalishaji, kuna tezi huwa zinazalisha maji. Kwa hiyo yale majimaji yanayozalishwa na zile tezi yakiweza kukutana na joto au na hilo joto au hilo joto linaweza likawa linatokea kwenye uvaaji wa viatu au kwenye ufanyaji wa mazoezi au kunapokuwa na mgandamizo mkubwa wa mguu. Kwa hiyo hivyo vitu vikifanyika, basi kuna uzalishaji wa hayo majimaji kwa kiwango kikubwa ambayo sasa yana uwezo wa kupelekea hiyo harufu. Sababu nyingine ni ukuaji wa bakteria. Na hawa bakteria inakuwaje hadi wanakuwa kwenye hivyo vidole vyako? Manake unapovaa soksi au muda mwingine kuvaa au tunasema kuwepo kwenye mazingira ya unyevunyevu, kwa maana zile soksi zikiwa na unyevunyevu au wewe mwenyewe ukiwa kwenye mazingira ya unyevunyevu ambayo yanakuwa yana uwezo wa kusababisha hivyo vimelea kwa maana ya bakteria kuweza kuishi na kukua. Sababu nyingine tunasema kuna material au kuna component, kuna vitu, kuna chemicals ambazo zenyewe sasa huwa zina vunjika vunjika baada ya kuwepo kwa hao bakteria ambao wenyewe wanaenda kutengeneza asidi ambazo zina harufu tofauti tofauti. Kuna nyingine inakuwa ina harufu kali sana ambayo haielezeki, alafu kuna nyingine inakuwa ina harufu ya kukera. Sababu nyingine tunasema ni maambukizi ya fungus kwenye vidole vya miguuni. Kama tunavyofahamu, fungus wanaishi kwenye unyevunyevu. Kwa hiyo vidole vyako vikiwa na mazingira unyevunyevu au uvaaji wa soksi ambazo hazijakauka vizuri kama nilivyosema kule juu, basi unakuwa kwenye hatari ya kupata hizo fungus, na fungus zikishakupata baadaye zinakuwa zinazalisha hiyo harufu ambayo sio nzuri. Sababu nyingine tunasema ni usafi wa muhusika. Yaani unakuta kuna mwingine anavaa viatu siku tatu nne kila siku iendayo kwa Mungu, au unakuta haoshi, akishasafisha miguu yake haifuti ikakauka maji. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kusababisha harufu. Sababu nyingine, uvaaji wa viatu ambavyo sio rafiki.
Kwa maana tunasema hapa kwamba anavaa viatu vile ambavyo vinabana, sawa, vile viatu vinavyobana. Kwa hiyo kama viatu vinabana, manake itasababisha zile majimaji au zile sweets ziweze kushikamana na kutengeneza zile za kwenye vidole ziweze kushikamana na kutengeneza kitu ambacho sio rafiki. Muda mwingine kuvaa vile viatu ambavyo matilio yake au vile vilivyotengenezewa vinakuwa havipitishi hewa vizuri. Kwa hiyo unakuta viatu vyenyewe vinazalisha joto. Sababu nyingine na ya mwisho tunasema kuna baadhi ya changamoto au baadhi ya matatizo yenyewe yanakuwa yanazalisha kiwango kikubwa kwa hayo majimaji au hizo juice ambazo zina uwezo wa kutoa harufu kwenye vidole. Mfano wa hilo tatizo tunaita hyperhidrosis. Manake kunakuwa na uzalishaji wa kiwango kikubwa wa hiyo juice au hiyo hicho kimiminika. Natumaini mtakuwa mmenielewa vya kutosha. Kwa hiyo ili uweze kujikinga na hiyo changamoto, basi ni kuviepuka tu hivyo nilivyovitaja. Sana sana kuvaa viatu ambavyo vinabana au viatu ambavyo havipitishi hewa. Unahakikisha ukitoka kuoga au kunawa unafuta miguu yako vizuri, na pia kujitahidi usiweze kupata maambukizi ya vimelea, kwa maana hizo bakteria au fangasi kwenye miguu yako. Na basi unapopata hii elimu, mshirikishe na mwingine na yeye aweze kupata chochote kitu kama wewe ulivyopata. Asanteni sana.